Wake hawaeleweki eleweki, mume wake mwenyewe haeleweki eleweki, uchumi wake mwenyewe haueleweki eleweki. Ni kwamba Baba wa mbinguni alishakuchagua akakuzamisha ndani ya mwili huo, amekuchagua, anasema kwa saa hii, kwa majira haya amekuita wewe na amekuchagua kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako, mwambie kaa sawa, mwambie kaa sawa, vita imekuja kwako, ni uliyechaguliwa. Mwambie chosen. Hebu sema chosen. Hebu sema chosen. Mwambie tena Bwana. Mwambie choose, sio mchuzi. Sio mchuzi tafadhali, majeshi ya Bwana. Sio mchuzi ila chosen. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10. Naongea na watu waliotoka mbinguni. Anasema bali ninyi ufufuo na uzima. Bali ninyi mnaonisikia ni mzao mteule. Hiyo inaitwa chosen generation. Mteule maana yake ni aliyechaguliwa. Biblia inasema chosen generation. Yaani Mungu ameamua kukuchagua kwenye familia yako. Anaona hapa wengine wote hawana vigezo, wengine wote hanifai. Mungu ameangalia mbingu yote, ameangalia duniani mote, akasema huyu huyu, huyu huyu mwenye moyo wa huruma, huyu huyu mwenye upendo wa kutoa, huyu huyu mwenye kiu, nimekuchagua. Nasema amekuchagua. Ayaya, inakuwa amekuchagua. Hebu sema amenichagua. Hebu sema amenichagua.